What's up, ladies and gentlemen? Now, Bob the Boy for Life Monster Takada of Bembe. So bwana, kati ya watu wakubwa ambao tumekutana nao ni Bido Bido Star. Kama nilivyokuambia matukio yatakuwa ni mengi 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 ya kutosha. So endelea kukaa na EPA TV yako pendwa ambao itakuletea matukio kama na haya. Mwamba ni aje?
Fresh.
Harakati.
Ziko poa.
Okay, so ningekuomba kitu kimoja kutokana na mazingira, sauti kidogo eh?
Yes, sana noma blaza.
Okay, basi vizuri sana. So kitu cha kwanza ambacho ulijisikia baada tu ya kupata mwaliko wa Wiz Gang Party?
Niseme kwamba alifeel happy sana kwa sababu kufuatana na namna alivyokuja kunigea hii kadi ni kwamba ameniheshimisha sana. Pia unajua support ni kitu kikubwa sana katika maisha ya muziki. Kwa hiyo nimekuja kusupport pia nimefeel happy sana kwa maeneo kama na hayo.
Okay, basi so kidogo ungetuambia ni walikuja kwa njia gani kipindi wanakuja kukupa mwaliko wenyewe wa party?
Bana, watu kibao, familia, yani mpaka napiga mpaka nikajiuliza bana, wapo kuna nini? Kuna mzazi au vipi? Kumbe tu wamekuja kunifuata Bido Bido Star.
Kumbe alikuwa tu amekuletea kadi.
Kabisa yani.
So kitu kimoja ambacho umekuta kwenye party ambacho ulikuwa ufikiri kabisa kukikuta, umekuja kukutana nacho hapa wewe kufika tu.
Niseme tu vibe ni lote, lakini pia watu wamekuja kumsupport ndugu yetu. Niseme kwamba watu kibao tu, ina maana imenipatia faraja kusema kwamba kumbe watu wanatusupport. Kwa kikubwa ni kwamba lazima tusupport tu. Kwa hiyo nimeshangaa sana kuona watu kibao bana, watu kibao wamekuja kunisupport.
Basi vizuri sana. So kidogo hapa tutakuwa na story nyingi nyingi kuhusiana na wewe. Cause nafikiri hatujawahi kufanya interview na Bido Bido Star, au sio? So ukiingia mitandaoni kukutana nacho kina kukata steam kabisa.
Yaani kama kuna ile kwamba mtu unakuta kuna zile kazi ambazo labda pengine mtu unajisikia kwamba unamsupport mtu. Kwa maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi sina galo mbaya, yani mimi hata link ukinitumia mimi huwa na support. Unajua sasa huyo mtu ukimtumia linki unakuta ana comment fire pale, hata kufungua link bado hajafungua. Kwa mambo kama na mimi waga sihataki kusema kweli.
Utakagi kukutana nayo.
Yaani bora mtu tuwe mkweli. Kama ni support tu support na umoja basi. Yeah,
Okay, basi vizuri sana. So tutarudi kidogo kuhusiana na party ya leo, au sio? Ningetaka kidogo kujua kuhusiana na mabosi hawa. Umejifunza nini kwa mabosi zetu?
Na niseme tu support ni kubwa tu, lakini pia kuna nimeona baadhi tu mambo mengi ambao wameandaa ni vitu vikubwa. Wameviandaa vitu vikubwa sana.
Okay, so kitu gani tuchukue attention kuhusiana na Bido Bido Star?
Niseme tu performance yangu tu ndio kikubwa. Yaani kama mtakuwa hapo kwa zingatieni performance, mtaua.
Kwa hiyo in short wewe utakuwa stejini hapo baadaye.
Kabisa yani. Suti yenyewe unaiona ni ya mauaji tu.
Mimi nakubali. So kidogo kitu gani ambacho upendelei kabisa kukiona eza kitokee hapa kwenye party?
Vurugu vurugu, tunajua sometime kwenye watu wengi kuna mambo mengi. Kwenye watu wengi kuna amani, kwenye watu wengi kuna fujo. Kwa hiyo sisi ningependa kuona fujo, maana unajua tena hapo kuna baadhi ya watu ambao watalewa. Sasa unajua tena mtu akilewa fujo nyingi sana, kwa hiyo fujo muda mwingine sio vizuri kwenye sherehe. Kwa hiyo sitaki kuona fujo.
Alright. So kidogo tungetaka kujua for distance, umekuja tu vibe lako la kutosha si unalo?
Yeah.
And then kwenye party umekutana na ex. Kitu gani ambacho unaweza ukafikiria kwa haraka haraka?
Nitapiga ngoma ya ex.
Una ngoma ya ex?
Yeah, ipo.
So tu wape watazamaji wa EPA TV neno moja, Bido Bido Star.
Niseme tu mimi nawapenda sana na wazidi kusupport EPA TV. Kama huja subscribe, please subscribe and also search hata all platforms Bido Bido Star. Nawapenda sana. Pia EPA inawapenda sana. That's why tuko hapa.
Okay bwana, mpaka hapo mimi nafikiri sina la ziada. Hii ni EPA ambayo inaeneza amani popote. Tulikuwa na Bido Bido Star kama unavyoona. So mpaka hapo sina la ziada. Nyuma kamera alikuwa Brother D Genius. Ciao.